Kero. Kama mvua inanyesha huko, umeenda mnadani, unakuja pale mto umejaa, utalala pale au wakati mwingine utarudi kule. Lakini Mheshimiwa Rais ametupa bilioni 4 pale ziko tayari, daraja limeshakamilika la kisasa kubwa. Nawaambia wananchi waendelee kumwombea Mheshimiwa Rais. Ukielekea hii njia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama unaenda Tabora, Kaliwa pale, ukienda wanaenda kufata kuni, akina mama wanaenda kwenye shughuli zao. Kulikuwa na mgogoro mkubwa wa pori letu. Namshukuru sana mkurugenzi wa halmashauri ya Ushetu dadangu Hadija Kabojela. Tumeshirikiana kwa kumwomba Mwenyezi Mungu, tayari mipaka tumeshaurekebisha, tumesharejeshewa pori letu na mawe yameshawekwa na watu wa maliasili. Lakini hapo pia kulikuwa na daraja lina shida kubwa, ilikuwa ni kilio kubwa kwa wananchi. Tayari Mheshimiwa Rais alitupa bilioni 5 milioni 126. Daraja la kisasa zuri. Sasa hivi mkuu wa mkoa, zamani ukifunga ndoa hapa, wakitaka majengo mazuri wanaenda kupiga picha mjini. Sasa wakifunga ndoa wanaenda kwenye daraja lile wanapiga picha zao vizuri, au wanaenda pale Ubagwe, alafu wanawaambia, wanaposti, wanawaambia tulikuwa Marekani, kumbe wako Ushetu. Ni madaraja ya mabilioni ya Mheshimiwa Rais ametupa. Lakini pia hapo senta tuna kilomita 1 ya lami, lakini nimewaombea tuongeze ile lami mita 350 zilizobaki ziweze kufika pale kanisani, ili wananchi wanapoenda kusali kanisani waende akivaa suti iwe simati mpaka kuingia kanisani, labda alikute vumbi kanisani, lakini sio barabarani. Na hapa katikati hii barabara inayoenda sekondari, kulikuwa na hali mbaya sana kwenda kuiona sekondari. Mheshimiwa Rais ametupa fedha tayari, TARURA wameshatengeneza barabara ya kuipeleka sekondari. Na swala la umeme, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kulikuwa na shida katika eneo hili la Ubagwe. Tumekaa na watu wa REA, tumekutana na watu wa kanda wa REA, tumekubaliana Ulowa, Bugombabi na Idahina itakuwa ni special pilot area, vitongoji vyote vinapelekwa umeme. Na leo nimepokea orodha ya vitongoji 136 vinavyopelekewa umeme ikiwemo vitongoji vyote vya kata ya Ulowa. Mheshimiwa Diwani nitamwachia ile risiti kwenye simu yake aione, mkandarasi anaingia muda wowote. Changamoto hazikosekani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zipo mpaka sasa. Wakulima wanalalamika hawajapata bei ya tumbaku, na ndio kilio kikubwa walichonacho. Na mimi niwatoe wasiwasi, wamepiga kura tarehe 29 wakanichagua mimi mbunge wao, wamemchagua Mheshimiwa Rais, wamemchagua Mheshimiwa Diwani. Niwahakikishie tunapoanza bunge ambao tuko kwenye kamati, tunaenda kushughulikia swala la bei na bei itapatikana kwa wakati. Nendeni mkatunze tumbaku, nendeni mkatunze RTNF, nendeni mkatunze C1O, nendeni mkatunze tumbaku bora yenye sifa inayouzika, ili bei itakapotoka usiende kuitafutia RTNF sokoni. RTNF inatafutiwa shambani.